Dakika ya 90, dakika ya
Pumbavu.
Hapana mzee, hapana mzee.
Nafika hapa unaniita mimi jambazi?
Nimeghafilika nishi. Mzee, naomba nisamehe. Naomba nisamehe mzee.
Nikupasue kichwa. Ah, niambie ukweli.
Naomba nisamehe mzee.
Niambie ukweli.
Na?
Niambie ukweli. Ongea ukweli. We ni nani? Na uko hapo unafanya nini?
Malipo humu. Mzee, kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana nimekufahamu. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Kwa sababu huyo Kadudu ambaye unamtaja hapa muda huu, usipokuwa makini atampoteza mwanao.
Ah, Kadudu kwa.
Mzee, naomba sasa niongee. Nilikuwa natafuta kwa kusaidiana naye wa kumfanya mtoto wetu arudi kwenye mstari. Huyu Kadudu ameshanitisha sana mimi maisha kwa sababu ya kumtetea huyu. Nilikuwa namtetea arudi nyumbani.
Ukishakutana tu na mama mweupe mweupe fulani hivi, sijui jina lake. Mimi namjua tu, nishazoea kumuita mkwe. Huyo ni namba 3.
Sikia. Okay, sikia. Wewe nipe picha yake afu mimi nitajua cha kufanya.
Sio umenipata point hapo mzee? Umeelewa?
Kwa hiyo sasa wewe unanisaidiaje? Kadudu nampataje?
Asante sana. Malipo ni humu Doti. Humu tunalipana. Mzee, mimi nitakuchorea ramani nzima ya kumpata Kadudu kama tukikubaliana mimi na wewe. Tukashikana na kuchorea ramani, anapatikana wapi, muda gani, saa ngapi na anakuwepo.
Wewe Doti. Hivi Doti wewe unanionaje? Yaani wewe unanionaje? Unaniona yaani unaniona kama mimi mtoto mwenzako, unaniona kama mimi kijana mwenzako. Yaani hata sielewi wewe unanionaje? Hilo ndo shida ya watoto wa kike kuwapenda. Yaani nimekuonyesha mapenzi mtoto wangu lakini bado unakuja kunifanyia mambo ya kijinga wewe. Kuanzia leo sasa. I'm telling you. From now you can't back to school. Utakaa humu ndani. Hamna vya sore hapa. Hakuna kwenda shule, hakwenda kwenda sehemu yoyote, unakaa humu ndani mpaka nitakapojiridhisha kwamba sasa uko salama shule, uko salama na nyumbani kwako uko salama. Utakwenda shule na hilo kijana nimemtia kwenye vyombo vya sheria.
Pesa yoyote utakayokuwa nayo, naomba umtibie mama yangu. Sawa. Kama mimi nitafanikiwa kupata mteja wa kuuza kile kiwanja, mimi nitakurudishia pesa zako. La, kama nikishindwa kuuza kile kiwanja, mimi nakukabidhi kile kiwanja. Nakupa, kinakuwa cha kwako. Mamangu apone. Nakuomba.
Nisikilize, mimi sio dalali wala mimi sina pesa kumtibia mama yako. Na ukichelewa mama yako atakufa.
Sasa daktari, wewe daktari, nisikie. Nisikie vizuri, sawa? Wewe ni mwana mwenzangu. Napambana na unajua naumia kiasi gani? Hivi angekuwa ni mamako?
Wewe unanikwida? Unanikwida mimi?
Daktari, dokta, nimechanganyikiwa tu. Mimi sio ya milango mimi kukunja wewe. Mimi naomba nisamehe, nimechanganyikiwa. Mama yangu ananifanya mimi nafanya yote haya. Daktari, mimi akili yangu sio za kwangu muda huu. Akili yote mimi ipo kwa mamangu, namwaza mamangu. Sio lengo langu mimi kukunja. Mimi naomba nisamehe.
Na mimi wala sio mpumbavu. Usije ukarudia tena kunikwida mimi. La si mchukue mama yako kamtibie nyumbani.
Samehe. Sasa mbona unaondoka sasa? Ah. Nipo na Kadudu hapa sasa hivi. Nakuomba kitu nachokuomba mzee, fanya haraka kusudi tuweze kumtarget huyu jamaa. Maana huyu ni mhalifu ataondoka. Mimi nipo Tegeta Kibaoni. Kuna hospitali fulani ukisogea mbele ya gorofa floor ya juu kabisa.
Vipi? Nishafika hapa hospitali. Sasa huyo mama anayetakiwa kutekwa yuko wodi namba ngapi? Ah, sawa sawa sawa.
Unasikia bana? Mimi sio mpumbavu. Mimi sio mjinga, mimi sio mtoto mwenzenu. Mimi na kazi nyingi sana za kufanya. Unanichukulia muda wangu unakuja hapo unaanza kuniambia ngonjera. Haya, niambie sasa, Kadudu yuko wapi?
Mamangu amepata tatizo kubwa sana. Napokuambia hii hospitali mamangu yupo hapo hospitalini amekosa huduma hii siku ya tatu. Sijamlipia kitu chochote, hajapata huduma yoyote. Nimemweka hapo hapo, hajapata msaada wote, hakuna mtu ambaye ameweza kumsaidia. Sasa nimeona sina mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yako wewe. Kwa hiyo mimi ni kuombe tu. Ninaomba unisaidie hili. Alafu na mimi nilivae njuga hili tatizo lako.